Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdahu wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimina. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Ndugu mtazamaji wa Rais TV, mashallah, hapa tupo Buyenzi, barabara ya 10 hapa. Aiwa, 0 namba 60 pale. Mashallah, mambo ya Buyenzi, naona watoto mashallah wanapiga piga mpira wao wanacheza. Alhamdulillah, ndio ujana huo shekhe. Lakini sasa hapo ukiuliza maswali ya dini panakuwa labda kauzito kidogo, sijui kwa nini. Allah atuhifadhi watoto zetu asome dini yao, kwa sababu Uislamu ni kuusoma. Ukichunguza sana vijana wanapenda mpira sana, lakini maswali ya dini panakuwa uzito. Ya Rabbi, Allah tulipe kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wabarakatuh.
TV Buyenzi Nurul Islam, alhamdulillah tunaendelea vizuri kipindi chetu ambacho alhamdulillah tuko bara ya 12 hapa Buyenzi 0 namba 20. Alhamdulillah kuna kazi ambayo vijana wanatumika kazi zao hapa, inshallah wanafanya kazi alhamdulillah, Allah wabariki sana. Lakini kipindi chetu ni kipesi sana. Maswali na majibu ya leo kabisa ni maswali madogo sana. Maswali matatu. Ni maswali matatu ya dini, wala sio kusema ni siasa, ni mambo ya dini. Mfano, mtu anaulizwa Mtume Muhammad juu yake rehma na amani alikuwa na watoto wangapi? Haya, unawataja. Haya, mashallah. Mtume Muhammad baada ya kufa kwake aliacha makhalifa wangapi? Unawataja. Haya, la mwisho, Mtume Muhammad juu yake rehma na amani alizaliwa wapi? Jamani, mtume wako alizaliwa wapi? Halafu ilikuwa siku gani? Siku ya kuzaliwa kwake mtume ilikuwa siku gani? Halafu mwaka kisha alizikwa wapi?
Baadhi za vijana
Waislamu mbele, nadhani kwamba tungewauliza moja mbili tatu ili tuone kwamba kweli vijana wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh wangu, salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh. Shehe wangu, hali vipi?
Alhamdulillah Sheikh, jambo Sheikh wangu.
Salama, alhamdulillah. Karibuni tena.
Mashallah, hii ndio mara ya pili tena kuzungumza mambo ya dini.
Alhamdulillah, wallahi nashukuru sana, ni mara ya pili kutokea kile kipindi cha mara ya kwanza.
Mashallah. Naam.
Alhamdulillah, karibuni tena katika nafasi yetu hii ya kazi.
Aiwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, karibuni tena, karibuni sana.
Mashallah, mashallah. Nadhani kwamba sio maswali yale ya mwanzo kama ulivyosikia mwanzo. Leo ni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, namna alivyoishi, basi inabidi Muislamu kweli kama ni Muislamu haswa aelewe historia ya Mtume. Leo maajabu ndugu yangu, watu wanaelewa historia za Manchester. Mtu anapoteza muda wake shekhe, Manchester timu inachezwa huko mbali huko, anapoteza muda. Kwa hivyo inshallah leo ni maswali kama maswali matatu. Swali ya kwanza ni kuhusu Mtume, kuhusu watoto zake. Alikuwa na watoto wangapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa na watoto wangapi? Halafu unawataja wote. La pili, baada ya kufa kwake Mtume aliacha makhalifa wangapi? Unawataja wale makhalifa. La mwisho, Mtume alizaliwa wapi? Siku gani? Mwaka? Halafu alizikwa wapi? Basi Sheikh, kama uko tayari inshallah karibu.
Basi tujitahidi inshallah katika kifupi ya sira hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada yake palifuatia makhalifa wane akiwemo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, alifuatiwa na Siddiq Umar ibn al-Khattab, akafuatiwa na Uthmani, akamalizia Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu.
Mashallah, mfatiha. Tunakuja swali la kwanza sasa. Mtume kazaa watoto wangapi?
Mtume alizaa watoto saba, akiwemo wanawake wane na wanaume watatu.
Asante. Aiwa. Hebu wataje inshallah.
Miongoni mwa watoto zake alikuwemo Fatima, alikuwemo Kasim, alikuwemo Ibrahim, alikuwemo Zainabu.
Shukrani.
Tumekuwa mwangapi hapo? Inshallah tuende muhesabu vizuri vizuri.
Endelea tu.
5.
Aha.
Zainab nadhani tumemfuata.
Hebu tuanze wa kwanza Fatima.
Alikuwa na Fatima, alikuwa na Qasim, alikuwa na Ibrahim, alikuwa na Zainabu.
1, 2, 3, 4.
Watoto wa Mtume. Tungeruka swali la tatu afu tutarudi inshallah, maana twende mhesabu nzuri.
Allah. La tatu, Mtume juu rehema na amani alizaliwa wapi, siku gani, halafu na tarehe, manake tarehe ngapi, halafu na mwaka, kisha akafea wapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka.
Shukran.
Kuna baadhi ya kauli nasema ilikuwa ni mwezi wa Rajabu, tarehe 12 au 13. Kauli zimepita hapo.
Aiwa, mwaka.
Ilikuwa mwaka wa ilikuwa ni mwaka wa tembo.
Asante.
Ilikuwa mwaka wa tembo. Mtume alifia Madina.
Tumepatia alafu asante. Turejee kule swali ya kwanza.
Kwenye swali la kwanza kwenye watoto wa Mtume.
Watoto. Pange vizuri vitu, wapange vizuri. Watatu wa kiume kwanza, wataje.
Watoto wa kiume alikuwa na Qasim, alikuwa na Ibrahim.
1, 2.
Watoto wa kike tutarudi mmoja wa kiume. Katika watoto wa kike alikuwa na Fatima, alikuwa na Kulthum, alikuwa na Zainabu.
Naam. Asante. Asante. Shukran. Zainab,
Watoto wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado wawili, wa kiume mmoja na wa kike mmoja.
Manake bado wawili. Mmoja na kike mmoja. Naam.
Labda tuvute kumbukumbu kidogo ya sira ili kuweza kupatia katika hao wawili watoto wa Mtume ambao wamesalia inshallah.
Allah. Naam. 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 Bar ya Rabbi. Umekuja vizuri kabisa.
Vizuri sana yani, kweli kabisa, bado wawili tujaribu kumkakumbuka.
Sana yani. Bado wawili shekhe. Bado wawili shekhe. Inshallah. Basi ndugu yangu inshallah, labda kama kwa muda, sababu kama muda wenyewe unakwenda sana.
Mtoto wa muda ni kweli kabisa.
Fuatilia sana vipindi katika channel na ulishuhudia mashallah.
Alhamdulillah.
Kuna faida sana.
Faida
Labda shekhe wetu hapo mbele anaweza naye aka Allahu akbar. Jamani vijana, sira ya Mtume.
pumzika kidogo, kumbukumbu ije inshallah.
Inshallah, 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 inshallah.
Kuna vijana wao wana
Naam. Naam. Masheikh, asalamu alaikum. Masheikh, mjambo jamani. Za swaumu. Mashallah, Allah tukubali swaumu zetu. Wazee wapo alhamdulillah katika vijiweni, Allah wabarikini inshallah. Bila kwenda mbali masheikh, kwa heshima zenu. Alhamdulillah. Kwa mshindi. Yaani ukipatia kuna zawadi yako alhamdulillah. Leo ni maswala kuhusu sira Mtume Muhammad juu rehema na amani. Yaani sira, historia. Yani swali ya kwanza kabisa, Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mtume alikuwa na watoto wangapi? Aiwa, unawataja. Kama ni 70, kama ni 40, unawataja wote. Halafu Mtume aliacha makhalifa wangapi? Makhalifa. Unawataja mashallah. La tatu, Mtume kazaliwa wapi? Halafu pia ilikuwa ni tarehe ngapi? Sawa jamani. Aidha siku gani na mwaka. Bas ukipatia mashallah zawadi yako ipo. Mashekhe, naona swali hili kabisa kwa mshabiki wa Mtume lazima atapambana, atamjua Mtume. Naam Sheikh. Karibu Sheikh. Naam. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu jambo.
Jambo, alhamdulillah.
Inshallah, baada ya saumu.
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Inshallah, mimi naitwa katika jina Abubakar Zubair, jina maarufu Abu Sauda. Sheikh, jina lako nani?
Naitwa Idrisa Tukumana Idrisa.
Asante. Sheikh Idrisa, jambo Sheikh wangu. Maswali ni kama mepesi kabisa hapa Sheikh, ya sira Mtume, historia ya Mtume. Labda tukuulize moja baada ya moja inshallah.
Kwa kweli sijui kabisa, sijui ile maswali.
Labda ungeasikia kwanza, labda unaweza ukajaribu hata moja mbili tatu.
La kwanza ni nazungumzia kuhusu
La kwanza ni ili Mtume juu yake rehma na amani kawa na watoto wangapi? Manake watoto wa Mtume ni wangapi? Alafu wataje. Naam Sheikh wangu. La pili, Mtume baada ya kufa kwake aliacha makhalifa wangapi? Sawa eh? La mwisho kabisa, Mtume alizaliwa wapi na Ilikuwa tarehe gani, siku gani, mwaka gani na akafia wapi? Jaribu Sheikh.
Labda naweza nikajaribu la mwisho hilo.
Inshallah.
Mtume kazaliwa salama, kazaliwa pale Maka.
Asante, kuzaliwa Maka.
Tariki sijui kabisa, na alipofia alipofia Maka pale pale.
Asante.
Nadhani hayo ndio nadhani kwa nimejitahidi kwenye masuala ambayo umeniuliza kabisa. Yangine sifa.
Allah kulipeni kheri, wallahi lazim kujitahidi. Isipokuwa tuendelea kufuatilia channel ya Rais TV Nurul Islam Buyenzi. Yani hapo utaona jawabu na utajiona mwenyewe ulivyokuwa unajibu na utafidishwa mengi inshallah. Jamaa, kuna mwingine ambaye labda anaweza kujaribu naye. Hii ni dini jamani, sio siasa, la hasha wakala. Ni dini, tujue je dini yetu tunafahamu dini? Aidha ni watu tu tunakuwa kuwa katika dini kama sio dini. Ili kwa kweli inabidi watu waone tunakwenda wapi. Naam Sheikh. Pia upande wangu hapa jamaa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nadhani mnafuatilia channel ya Rais TV au mko wapi jamani? Katika YouTube.
Tuko busy leo.
Mko busy leo mashekhe. Naona busy, Allah pia atujalie sio tuwe busy katika jambo la kheri inshallah.
Yeah.
Mashekhe, labda ndo mara ya kwanza wengine kutuona na vitu kama hivi. Sawa shekhe? Aiwa, sisi ni fikra ambayo tumebuni Rais TV kutembelea vijana mashallah, kuwafuata yani kwenye mawaidha ya mitaani, yani sio msikitini tu, la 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 la. Hata umeikaa kwenye kazi yako mashallah, unauliza dini yako. Alafu la ajabu ukipatia kuna zawadi. Jama, hata ni ndogo ni zawadi. Wengi wanakaa kwenye vikao vya mipira hakuna zawadi shekhe. Si isipokuwa ni hasara tu. Sasa mtu unaweza dini mashallah, ukishindwa hamna wasi. Sababu yani mtu hawezi akajua vyote, hapana. Kwa hivyo leo ni maswali kuhusu sira mtume. Unaona sira mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alizaa watoto wangapi? Mfano moja hivi. Unaona mtume kawa na watoto wangapi? Haya, unawasema. Mtume baada ya kufa kwake aliacha makhalifa wangapi? Makhalifa wangapi? Alhamdulillah. Pia leo siku ya Ijumaa shekhe, wengi tumeswali Ijumaa leo. Tuliwasikia wale makhalifa, sawa Haya, la mwisho kabisa, mtume kazaliwa wapi? Halafu alifia wapi? Na akazikwa wapi? Na siku alizaliwa ilikuwa ni siku gani? Na mwaka? Sheikh, bas. Ambaye anaweza mashallah, zawadi ipo, na kama panakuwa uzito, hakuna kuchekana hapa. Karibuni mashekh. Naam.
Na challenge leo, ngoja kwanza. Acha kamati leo au tukajiandae.
Leo shekhe, muda huu.
Tuko tayari.
Mashallah, alhamdulillah, barakallahu fikum. Shekhe vipi?
Mtume kwanza sallallahu salam, kwanza watoto wake alikuwa na watoto 6.
Naam. Watoto 6.
Zainab, Rukaya, Ummu Kulthum, Al-Qasim na Fatima.
Naam. Hesabu tena, rudia.
Zainab, Rukaya, Ummu Kulthum, Al-Qasim,
1, 2, 3, 4.
Rukaya nishamsema, na Fatima.
Wangapi hao?
Zainab
Ngoja kidogo tu, hebu tufanye hivi. Wangapi wanawake, wangapi wanawake, wangapi wa kike?
na Ibrahim. Wanawake wanne na wanaume wawili.
Naam. Asante.
Al-Qasim wa Ibrahim ndio ilikuwa wanaume, wanawake ilikuwa ni wanne.
Asante. Aha, alafu na mtume aliacha makhalifa wangapi?
Mtume hakuacha khalifa hata mmoja. Makhalifa walichaguliwa na Waislamu, na wale wametofautiana.
Hayo sawa, wale makhalifa.
Kuna makhalifa wanaitwa mahulafa urashidin na wengine makhalifa halifa, yani kama vile wafalme. Sawa.
Sisi wao ndio tunakusudia hao wane wale.
Mahulafa urashidin sawa na uelewa wangu.
Naam.
Wa kwanza ni Abubakar Siddiq, wa pili Abu Umar ibn Khattab,
Anamalizia.
Watatu Uthman ibn Affan, wa nne Ali ibn Abi Talib, na mashehe wamekubaliana kama vile na Al-Hasan ibn Ali, na yeye alikuwa ni miongoni mwa khulafa ur-rashidin.
Asante.
Naam.
Naam, swali la mwisho ni kuhusu umesemaje la kaka? Okay, mtume amezaliwa wapi?
Mtume kazaliwa Maka.
Asante, Alafu ilikuwa siku gani?
Siku haijulikani, lakini sana uongo ndio unatambaa, kila mtu anaita fikra zake.
Wanasema wengine ni aje?
Fikra ni nyingi.
Naam.
Sijui mwaka wa tembo.
Siku hasa, hapana mwaka kwanza, siku.
Siku unaanza kwanza mwaka, alafu unaenda mwezi, alafu mwaka wa tembo.
Okay, inshallah. Mwaka wa tembo,
Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa mosi.
Jumamosi. Asante Sheikh wangu, Allah kulipe khairi. Kwa kweli umejitahidi sana, Allah kulipeni khairi. Unajua kujitahidi sio kama mtu utamdekurajia, hapana. Isipokuwa tu kikubwa tufuatilie sana line yetu ya YouTube, utaona faida nyingi ndani. Rais TV Buyenzi Nurul Islam, hata mtajiona mashallah, mnakavuka mnajibu alhamdulillah. Sio kufedheheshana la Sheikh, ni dini hii, kuna kupatia kuna kukosea. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Mtu akiona ucha Mungu wake ndio Allah atafanya nini? Atamuelimisha mengi. Allah tulipe khair inshallah, na tukubalie funga zetu kwa huruma zake inshallah. Wassalamu alaikum. Naam.
Hapa hatupati faida yoyote. Unakuja na muono wako kuhusu masuala ya kidini, unatuuliza, tunajibu, hatuambii kama tuko sawa sawa. Muono wako ina labda ndio dini, sisi tumesoma havina faida yoyote.
Naam, asante. Ndio nimesema mfuatie nini kipindi. Baada yani ya Naam.
Kufuatilia kipindi kuulizwa swala hapa, watu wa sita wanalazimika kufunga.
Sasa labda hamjafuatilia jamani katika YouTube Sheikh.
Hatukuhitaji kufuatilia kwenye YouTube.
Tunataka tupate leo leo.
Pale pale ilikuwa hamna faida yoyote, hamna faida yoyote mzee.
Wa alaikum salam.
Watu wa sita, ama ungetuambia mtu mwenye watu, sifa za watu wenye wanapaswa kufunga, hapana watu wa sita. Ndio maana ulituchanganya. Siku ile nimekuambia mtu msafiri na mtu mwenye anauma ndio hawaruhusiwi kufunga, lakini wengine watu wanafunga. Sawa, watu wa sita. Lakini ukichukua zile sifa zenye umeongea, pako sifa nne zinaweza kuwa ziko kwa mtu mmoja, sio watu wanne.
Naam.
Ni sifa, sio watu.
Asante. Barakallahu fikum. Unajua
Mimi niko baligh, naweza kuwa niko baligh, sawa bana.
aiyo.
Niko Muislamu, niko na afya, sawa, na niko na akili timamu.
Naam.
Niko na sifa nne za zile sifa sita zilizokuwa nasema ni watu wa sita. Sio watu wa sita, ni sifa sita.
Sifa sita.
Ndio maana katika kwa manufaa ya dini, hapana kuwa unauliza mtu anaiti, fungua suforumu ya deba, kila mtu alete fikra zake na umueleweshe. Ndio faida ya kidini.
Sasa ndio deba inarejeshwa katika YouTube. Sasa unaona maswali na majibu. Sawa shekhe, ikiwa kama labda sasa una cha kuchangia, una comment sasa. Bwana hapa shekhe ni makosa.
Lakini ukienda YouTube moja kwa moja unakuwa umeharibu. Kwanza tuna comment sisi kwa sisi. Ukishapata vitu viko vizuri ndio unatupa huko. Ndio, sasa YouTube inasaidia nini?
Sisi wenyewe hapana shekhe, YouTube inasaidia sana kwa sababu leo YouTube shekhe, ukikataza watu msifuatilie YouTube sana mwezi Ramadhani mfano, kwa sababu kuna vipindi ambavyo havifurahishi. Sawa eh? Sasa kumbe ni mtu sema fuatilia channel fulani ambacho kuna nini? Kuna faida ya dini yetu shekhe. Kikubwa katika vitu hivi, kwa sababu ndio ulimwengu wa kisasa. Unamkuta mtu masaa 20 na ngapi kwenye YouTube, mechi mfano, wrestling, zile ngumi, kachi, mambo kama haya. Sasa aache kushika hivi, ashiki vya wapi? Kumbe kuna dini huku shekhe. Unaona simu yetu shekhe, simu hii ni mawili, aidha imuongoze mtu pazuri ima pabaya.
Wewe mwenyewe pia.
Aha, sasa pabaya ni vile vitu ambavyo unajikuta kwamba havina maadili ya Uislamu. Lakini kama haya mashallah, haya kwanza ndio ni mapya kwanza, siku hizi ni mapya, ndio tumeanza mwanzo. Lakini wengine kule mashallah washakafika mbali.
Ila Makenya washamaliza.
Kenya, nasema hapa kwetu hapa ndio mwanzo.
Hapa hivyo, lakini sasa tujibu kama shehe aliweza hivyo hivyo au amekosea fasi fulani.
Naam. Sasa kujibu tu atajibiwa inshallah leo leo kiwezekana. Naam Sheikh, Allah tukubalie inshallah funga zetu na tuelimishe elimu tufahamu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mashallah tabarakallah, alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wa Rais TV, hapa ndipo mwisho wa kipindi cha leo, lakini endelea kufuatilia sana kipindi chetu, ima vipindi vyetu kila siku. Allah akitujalia tunakuwa tunapitisha siku baada ya siku ili watu wafahamu dini yao. Na bila shaka mlikuwa nafuatilia sana TV hii kwa kupitia juhudi za vijana wenu. Wa kwanza kabisa tunamshukuru kameramani machachari sana Bwana Idi, na mimi ambaye narusha vipindi hivi mashallah, naitwa katika jina maarufu Habatu Sauda, aidha Abubakar Zubair. Mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie kheri na baraka za siku ya leo hii, na atujalie pia mwaka kesho tuendelee na kazi kama hizi inshallah. Kwa hivyo kwa yule ambaye labda atakuwa na mengi zaidi, moja kwa moja inawezekana akatembelea katika ofisi ya Rana Studio and Records pale Buyenzi namba 20. Aidha katika YouTube pia tutatupata inshallah, tuko hewani inshallah, Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.